Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pinda Mizengo, Waziri Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Balozi wa Canada, tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri ya Kiswahili. Nafikiri balozi utawashangaa sana wale wa Tanzania wanaojifanya wanajua Kiingereza, wakati wewe umekaa mwaka mmoja tu unapiga Kiswahili kizuri kweli. Asante sana Mheshimiwa Balozi kwa kuenzi Kiswahili chetu, uzao ulioanzishwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Natambua pia kuwepo Mheshimiwa Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akiambatana na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ambao nao wako hapa. Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Bashir, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, pamoja na wakuu wa mikoa jirani, mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Mara, Geita pamoja na Simiyu, waheshimiwa wabunge wa kamati ya Bunge ya Miundombinu pamoja na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Mwanza, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini wote mliokuja hapa, na tunashukuru sana kwa sala na maombi mlioyatoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wajumbe wa bodi, management na utumishi wa ATCL, TCAA na TAA mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa wenzangu wote, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mhandisi Kamwelwe kwa kunialika kushuhudia tukio hili muhimu la ujio wa ndege yetu mpya aina ya Bombardier Dash 8 Q400. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika. Nitumie fursa hii ndugu zangu pia kuwashukuru wana Mwanza kwa kujitokeza kwenu kwa wingi katika shughuli hii. Ni majuzi tu mlijitokeza kwa wingi kwenye sherehe za miaka 58 ya uhuru, lakini leo kwa mara nyingine tena wana Mwanza mmefunika. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Ndugu wana Mwanza na Watanzania wenzangu, kama mnavyofahamu, ndege hii tunayoipokea leo awali ilipangwa kuwasili tangu mwezi Novemba 2019. Hata hivyo, kama ambavyo mmesikia, baadhi ya watu walifungua kesi kule Canada na kusababisha ndege yetu kuzuiliwa. Hata hivyo, kutokana na jitihada zilizofanywa na serikali yetu, ndege hiyo hatimaye iliachiwa na leo imefika hapa Mwanza. Itafika hapa Mwanza, iko angani. Kwa ujumla ilitoka usiku wa kuamkia jana kule Toronto, ikaruka mpaka Iceland, ikakaa pale masaa kulingana na taratibu. Ikatoka Iceland ikaenda Prague katika nchi ya Czech Republic. Imeondoka pale Czech Republic ikaja Misri, Alexandria. Imetoka pale leo imeenda moja kwa moja mpaka Addis Ababa, na kwa sasa imeshatoka Addis Ababa.
Inategemewa kufika hapa kwa taarifa nilizopewa kwenye around saa moja saa moja hivi. Mwanza oye! Ujio wa ndege hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi wa Tanzania. Ndiyo maana kila hila inapofanywa dhidi yetu inashindwa kama ambavyo wamezungumza wenzangu. Hivyo basi, na wasihi wa Tanzania wenzangu, tukiongozwa na viongozi wetu wa dini, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda na kulisimamia taifa letu ili tuweze kufika kule tunakoelekea. Ndugu zangu, usafiri wa anga ni kichocheo muhimu sana cha maendeleo duniani. Hii ni kwa sababu usafiri huu ni wa haraka, salama na wenye kutumainiwa na watu wengi duniani. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia mwaka wa 2018, takriban watu bilioni 4.34 walisafiri kwa kutumia usafiri wa ndege. Vile vile usafiri wa anga ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi, hususan biashara na utalii. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa linalosimamia usafiri wa anga, yani International Air Transport Association, bidhaa tani milioni 63.7 zenye thamani ya dola za Marekani trilioni 6 sawa na asilimia 35 ya biashara yote duniani zilisafirishwa kwa usafiri wa anga mwaka 2018. Aidha, kwa mujibu wa shirika la utalii duniani World Tourism Organization, usafiri wa anga unatumia asilimia 70 ya watalii duniani. Hii inamaanisha kuwa ukitaka kukuza sekta ya utalii ni lazima uimarishe usafiri wa anga. Ndiyo maana Mheshimiwa Kigwangalla yuko hapa kwa mujibu wa swala hilo. Lakini ndugu zangu, ukiachilia mbali ya hayo, sekta ya usafiri wa anga ni muhimu pia katika kutoa fursa za ajira. Mathalan, hivi punde tumesikia ATCL imeajiri takribani watumishi 521. Kama tusingekuwa na ndege, maana yake watumishi wote hawa wasingekuwa na ajira. Sasa kama ni 521, uangalie kama ni mwanaume ana mke, kama ni mwanamke ana mume, kama hajaolewa labda ana mshikaji, labda kama ni mvulana naye anatafuta mchumba. Maana yake manufaa yake ni mara mbili mara nne kuliko hali halisi. Sekta hii ya usafiri wa anga imeajiri pia watu wapatao milioni 65 duniani kote. Hii yote inadhihirisha kwamba sekta ya usafiri wa anga ni muhimu kwa maendeleo duniani. Ndugu zangu, ni kwa kuzingatia hayo yote kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020 tuliahidi kwamba endapo tungepewa dhamana ya kuendelea kuongoza nchi yetu, tungeimarisha usafiri wa anga nchini, ikiwa ni pamoja na kulifufua shirika letu la ndege ambalo wakati huo lilikuwa limelegea. Kama mlivyoahidi, baada ya tu ya kuchaguliwa, tukaanza kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha sekta ya usafiri wa anga nchini, ikiwemo kulifufua shirika la ATCL. Kama mlivyosikia, tulinunua ndege mpya 11, ambapo ndege hii ya leo ni ya 8 kuwasili. Ndege nyingine tatu kama hizi tayari zilikwisha wasili nchini, pamoja na ndege mbili za Airbus 220-300 na nyingine mbili aina ya Boeing 878-8 Dreamliner. Na kama mlivyosikia, ndege tatu zilizobaki, moja kama hii ya leo Bombardier Dash 8 Q400 itawasili mwezi Juni 2020, na nyingine mbili za Airbus 220-300 zitawasili mwezi Juni na Julai mwaka 2021. Ndugu zangu, tunaenda vizuri. Kuwa na ndege 11 si mchezo. Lakini nataka niwathibitishie hapa wana Mwanza na Watanzania, tumetengeneza cold room hapa na nyingine Songwe na nyingine itakarabatiwa ya Kia. Maana yake nini? Maana yake katika siku za usoni tuna mpango pia wa kununua ndege ya mizigo ili nyama, maua, matunda yawe yanasafirishwa kwa haraka ili Watanzania wafanye biashara haraka. Lakini pia katika mipango ya baadaye, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais Kagame, ana mpango wa ndege iwe inatoka Kigali inatua Mwanza, baadaye inaondoka Mwanza inaenda moja kwa moja London badala ya kupitia sehemu zingine. Maana yake hapa napo wasafiri wa kutoka nje wataweza kuwa wanatua hapa badala ya kwenda mpaka Dar es Salaam na mahali pengine. Na haya ndiyo maendeleo, na hasa kwa kuzingatia asilimia karibu 40, na inawezekana itaongezeka, ya wasafiri wanaosafiri kwenye ndege ya ATCL wanatoka kwenye uwanja huu. Nataka kuwathibitishia hata jengo la wasafiri nalo limeshaanza kujengwa. Kwa hiyo hii airport itakuwa ni nzuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Balozi ametuhamasishia hapa kwamba utalii ni muhimu katika nchi hii. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Balozi, Serengeti iko karibu zaidi hapa kuliko kule iliko. Kutoka hapa kwenda Serengeti ni rahisi sana. Na ndiyo maana katika mipango hii tunataka pia kupanua uwanja wa Musoma, nao tutaujenga kwa lami na tutatangaza tenda hivi karibuni ili viwanja hivi vyote viweze kutoa complement kwa ajili ya maendeleo ya uwanja huu wa Mwanza, lakini kwa taifa zima. Ndugu zangu, sambamba na kufufua shirika letu la ATCL, tumechukua hatua nyingine ya kuimarisha huduma za usafiri nchini. Tunaendelea na upanuzi wa viwanja vya ndege kama nilivyosema 11, kikiwepo hicho cha Musoma, Iringa, Mtwara, Songea, pamoja na kule kwa watani zangu Wagogo, napo tutajenga kiwanja kikubwa chenye thamani ya karibu bilioni 500 pale Msalato na maeneo mengine. Lakini pia kiwanja cha hapa Mwanza kama tulivyosema, tumejenga pia rada 4 Dar es Salaam, hapa Mwanza ambayo ilifunguliwa wiki hii, ilifunguliwa nafikiri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kilimanjaro na Mbeya. Hii inaifanya sasa tuwe na uwezo wa kulisimamia anga letu lote pamoja na la nchi jirani ya Rwanda na Burundi ambazo tumekasimiwa kuzisimamia. Zaidi ya hapo, tunaendelea na jitihada za kuimarisha karakana yetu ya matengenezo pale Kia pamoja na chuo chetu cha usafirishaji ambacho kinatoa mafunzo wahandisi wa ndege, marubani na kadhalika. Hii bila shaka inadhihirisha kuwa CCM ikiahidi jambo linatekelezwa. Ndugu zangu, mumesikia maelezo yaliyotolewa hapa. Tuna marubani 90 na kitu, tuna wahandisi 120, tuna wahudumu wa ndege nao wa kutosha. Tumeanza vizuri. Ameeleza hapa mtendaji mkuu kwamba ndege yetu ya leo ambayo itafika hapa, siku zote mmekuwa mkiona ndege zikija hapa lazima zisindikizwe na marubani kutoka Canada. Leo hii imeendeshwa na vijana, tena kwa jina la Komba, maana yake ni Mngoni. Nafuu hata angekuwa Msukuma. Wangoni oye! Wameondoka nayo Canada na watafika nayo hapa. Tulitakiwa tulipwe dola, tuwalipe wale marubani dola 40,000 ambao ni sawa na milioni 90. Hawa wamelipwa night tu.
Sasa Mheshimiwa Waziri, wape angalau shukrani zangu, ukawape hawa vijana watatu watakapofika hapa angalau milioni mbili mbili kila mmoja, ziwasaidie kama shukrani za uzalendo na uchapakazi. Hizi lazima mzitafute mapema. Lakini pia kwa sababu ndege itafika hapa na nina matumaini makubwa itafika. CCM ilikuwa na mkutano hapa, wajumbe wa NEC na wengine watataka kusafiri kwenda Dar es Salaam na Zanzibar, na ndege itaelekea huko huko ikiwa inafaniziwa majaribio kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kesho wajumbe wale nao wapande bure saa 3, hata wanaotaka kwenda kutembea kule iwapeleke saa 3 asubuhi wakajue matunda ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo wao ndio wameiandaa. CCM oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, ni furaha kubwa kuona kwamba sisi wa Tanzania tunaweza. Tulipuuzwa sana, tulijiona wanyonge katika kipindi cha miaka mingi kwamba kila kitu kikifanywa lazima aidha ukope au bembeleze bembeleze. Tunafanya wenyewe. Hii ni sifa kubwa ya Watanzania. Hongereni sana Watanzania. Tembeeni kifua mbele mkitambua kwamba nchi inaenda, nchi inatembea na uchumi unapanda, na kwamba Tanzania ni matajiri. Kwa namna ya pekee napongeza sana uongozi na watumishi wote wa shirika letu la ndege kwa jitihada kubwa mnazofanya za kuliimarisha shirika letu. Katika vita mtapigwa tu, hata vita, hata ninyi mnaweza mkaambiwa wabaya wabaya, wewe mabinti wazuri wazuri hivi unaweza ukawasema wabaya wabaya. Vijana kama huyo aliyesimama katikati, safi kweli. Jamani, mnapendeza sana Air Tanzania. Tembeeni kifua mbele, na nguo zenu ni nzuri, na shepu zenu ni nzuri, na lugha zenu ni nzuri, na mioyo yenu mizuri. Chapeni kazi. Air Tanzania oye! Air Tanzania oye! Kama nilivyoeleza awali, mwaka 2015 shirika hili lilikuwa na ndege moja tu na lilikuwa likishikilia asilimia 2.5 tu ya soko, ambapo kwa mwezi walikuwa wakisafirisha wastani wa abiria 4,000 na tani 9 tu za mizigo. Lakini kwa sasa wanashikilia asilimia 73 ya soko la ndani na kusafirisha wastani wa abiria 62,000 kwa mwezi, ongezeko la asilimia 1,550, na mizigo tani 177, ongezeko la asilimia 1,966. Hongereni sana. Zaidi ya hapo, shirika limeanzisha safari za kimataifa kwenda Burundi, Komoro, India, Uganda, Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini, na hivi karibuni kama mlivyosikia wataanza safari ya kwenda China na mipango ya safari ya kwenda Lubumbashi na Kinshasa imeanza. Nawapongeza ATCL kwa kuanza kufanya matengenezo makubwa pia ya ndege zetu aina ya Bombardier Dash 8 Q400. Mnafanya matengenezo wenyewe na hivyo kuweza kupunguza gharama kutoka dola za Marekani 500,000 hadi dola za Marekani 243,960.08. Ninawapongeza sana. Ninawapongeza sana. Kama nilivyosema, ndege hii imeletwa na Watanzania. Hiki nacho ni kitendo kikubwa. Haina tofauti na Msukuma Masanja au Mfarume Kafipa ameamua kwenda kuchukua baskeli. Huhitaji mwenye duka akupelekee, unaichukua wewe, unalipa hela, unaendesha mwenyewe, unapeleka nyumbani. Ndicho tunachofanya sasa hivi Watanzania. Toa hela, chukua ndege, wanaendesha Watanzania.
wala hatukodi wa kutuendeshea. Huu ni ushindi mkubwa. Na ningemwomba Mheshimiwa Balozi aendelee kuamini Watanzania, kwa vile Tanzania iko hapa kwa ajili ya kufanya biashara na mataifa mbalimbali, na Canada ni marafiki zetu. Nataka ufikishe shukrani zetu kwa mashirikiano makubwa ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka serikali ya Canada. Nimefarijika pia kusikia kwamba mnaendelea na jitihada za kujijengea uwezo wa kufanya matengenezo makubwa ya ndege, matengenezo kama Airbus pamoja na Boeing. Mimi naamini ATCL mkiamua, uwezo huo mnao. Na katika hilo napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwaunga mkono kwa kuendelea kuimarisha karakana zenu za matengenezo pamoja na chuo cha usafirishaji, lakini pia kutafuta fursa za mafunzo nje ya nchi kwa ajili ya wahandisi wenu. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa uongozi na utumishi kuongeza bidii kwenye kufanya kazi. Msibweteke na mafanikio mliyoyapata. Endeleeni kuchapa kazi kwa bidii. Epukeni vitendo vya rushwa na hujuma, lakini muhimu zaidi, boresheni huduma zenu. Kama mnavyofahamu, biashara ya usafiri wa anga ina ushindani mkali. Hivyo ni lazima mjitahidi kuboresha huduma hii ili kuwavutia watu wengi kusafiri na ndege zenu, na hasa katika kipindi hiki ambacho mmeanza kufanya safari za kimataifa. Msipofanya hivyo, itakuwa vigumu kwenu kushindana na mashirika mengine. Na katika hili pia napenda kuwapongeza ATCL kwa kuanza kufikiria kusimamia huduma za vinywaji na vyakula kwenye ndege, yani ground and catering services, ninyi wenyewe. Hii itasaidia kupunguza gharama za uendeshaji. Hivyo harakisheni mipango hiyo, kwa sababu hivyo ndivyo mashirika mengi makubwa yanavyofanya. Tumieni fursa hii pia kuwasihi Watanzania wenzangu kuendelea kuliunga mkono shirika letu. Ndege hizi ni zetu sote. Wafanyakazi wa ATCL, muzitunze ndege, wala zisikwaruzwe kwaruzwe wakati wa mambo mengine yanapofanyika pale airport. Lakini pia na Watanzania tuunge mkono katika hatua zote za kuzitunza hizi ndege. Ni kweli zimenunuliwa na serikali ya CCM, lakini ni za Watanzania wote, na shirika la ndege la ATCL ni letu sote. Hivyo basi tuendelee kuilinda shirika letu na kamwe tusiruhusu mtu yoyote kutuhujumu, awe ni Mtanzania mwenzetu au mtu kutoka nje. Napenda pia kutumia fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu kuendelea kulipa kodi. Kodi zenu ndizo zimeiwezesha serikali kununua ndege hizi 11. Hatua mbalimbali za kuimarisha sekta ya usafiri wa anga nchini nazo zimechangiwa na kodi zenu. Hivyo basi tuendelee kulipa kodi, lakini pia tudumishe amani na umoja na muungano wetu. Na bila kusahau tuendelee kuchapa kazi kwa bidii, ikiwemo kwenye kilimo, uvuvi, ufugaji na shughuli za madini, utalii na kadhalika. Mwisho kabisa, kwa takriban siku 8 tumekuwepo hapa Mwanza. Napenda kutumia fursa hii, ndugu zangu wana Mwanza, kurudia tena kuwashukuru sana wana Mwanza na wananchi wa mikoa jirani ya Mara, Kagera, Simiyu, Shinyanga na Geita kwa maandalizi mazuri sana na matunzo mazuri sana tuliyoyapata hapa. Tunawashukuru pia kwa mapokezi mazuri mliotupatia mimi pamoja na viongozi wengine. Kwa namna ya pekee nawashukuru na kuwapongeza sana wana Mwanza pamoja na mikoa yote ya kanda ya Ziwa kwa kufanikisha sherehe za miaka 58 ya uhuru wetu wa Tanzania Bara. Kwa kweli sherehe zilifana sana. Niwahakikishie wana Mwanza kuwa serikali itaendelea na jitihada za kulifanya jiji hili lenu kuwa kitovu cha biashara kwa nchi za maziwa makuu. Tutaendelea kuimarisha miundombinu, lakini kuboresha huduma muhimu ikiwemo umeme, maji, afya pamoja na elimu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nisingependa niwapotezee muda. Kazi yetu ya leo ni kusubiri ndege ifike, na mimi na uhakika watu wote tuna hamu ya kuisubiri hii. Tutaisubiri mpaka itakapotua. Mungu ibariki ndege yetu mpya. Mungu zibariki ndege zote. Mungu libariki shirika letu la ndege. Mungu wabariki wana Mwanza. Mungu wabariki Watanzania wote, na Mungu ibariki Tanzania. Ndugu zangu, asanteni sana, mabeja sana, na Mungu awabariki sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa Rais.
Ndege inafika saa ngapi? Matindi? Saa 1 inafika. Kwa hiyo basi tutaisubiri hapa hapa mpaka Ahwera ashikile. Basi ndugu zangu, ninawashukuru tena, lakini palikuwa na baba askofu pale alikuwa hajapewa muda wa kuomba. Endelea babu, ombe kidogo, halafu watu waruhusiwe wapige ngoma nini na kadhalika. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Mabeja sana, makondia.
Asante sana, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanza oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako naomba nimwalike Baba Askofu Filipo Mafuja, askofu wa kanisa la AIC na mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Jiji la Mwanza, afanye maombi kama ulivyoagiza. Baba Askofu, karibu.
Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusifu, tunakuabudu. Unastahili sifa na utukufu. Tunatambua wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kutuumbia taifa zuri la Tanzania, taifa lililo na utajiri wa rasilimali, madini, maziwa, mbuga za wanyama na uoto wa asili. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo taifa hili kwa miaka 58 ya uhuru tumeendelea kuwa na hali ya amani na utulivu kupitia utawala wa marais wa awamu zote nne na hii awamu ya tano. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima ya viongozi wetu wa serikali. Tunashuhudia mafanikio mengi katika sekta za afya, sekta za elimu, na leo tunashuhudia katika sekta hii kupitia Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano. Tunakushukuru kwa ajili ya shirika la ndege la ATC. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu umetujalia kununua ndege. Ndege hii Mwenyezi Mungu itaendelea kutusaidia kwa ajili ya kuinua uchumi wa taifa letu. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya serikali yetu, tukiendelea kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba Mungu aendelee kumpa hekima pamoja na viongozi wote, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wilaya, lakini pia hata wabunge na wawakilishi wa wananchi, madiwani na viongozi wote hadi ngazi za chini.
Tunaendelea kushukuru kwa ajili ya mshikamano ambao tunaendelea kuwa nao. Mwenyezi Mungu, tunazidi kuomba hali ya uzalendo wa kuipenda nchi yetu, moyo wa uwajibikaji. Tunaomba ya kwamba Mungu endelee kulisaidia taifa hili. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya Watanzania ya kwamba tukaendelee kudumisha amani na ushirikiano. Tukaendelee Bwana kuendelea kuwa na ushirikiano mzuri. Tunakushukuru kwa ajili ya majeshi yetu na viongozi wote wa majeshi, tunaendelea kuwaombea, uwasaidie, endelea kuwapa hekima kwa ajili ya kuilinda nchi yetu na usalama wa nchi yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wa dini. Tunazidi kuomba kwa ajili ya amani na ushirikiano. Viongozi wote wa dini wakaendelee kuhubiri amani, upendo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana, na tuendelee kuiombea ndege ambayo iko angani ikitokea Addis sasa. Tunaomba ya kwamba Mungu endelee kuilinda ili iweze kutua salama, tuweze kushuhudia ndege hii. Tunazidi kuomba ya kwamba Mungu endelee kutubariki wa Tanzania na kutulinda. Utuangazie nuru za uso wako na kutufadhili, uendelee kutuinulia uso wako na kutupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante, naomba tumshukuru Baba Askofu kwa makofi mengi tafadhali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo nilivyokuwa nawatambulisha wajumbe wa NEC, kwa sababu ya uharaka wa kuweza kuonekana vizuri pale walivyokuwa wameketi, niwaombe sasa wajumbe wote wa NEC waweze kusimama ili waweze kuonekana pale ambako walikuwa wameketi. Waheshimiwa wajumbe wa NEC, naomba tusimame ili tuweze kuonekana na meza kuu. Asante sana. NEC ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa sasa naomba niwakaribishe TOT Band waweze kutoa burudani. Naomba TOT Band sasa tujongee jukwaani na kuanza kutoa burudani.
Shirika letu la ndege Tanzania ATCL linameremeta, hivi sasa lina ndege 8 na bado zinakuja. Hongera Rais John Magufuli kwa kuimarisha ATCL. Hongera viongozi na wafanyakazi Tanzania oye. Mwalimu Nyerere, pumzika kwa amani, wa Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Ewe Mwenyezi Mungu, muumba ardhi na mbingu, tena miujiza, japo kwa sekunde moja, Mwalimu ainuke, aione Tanzania. Rais wetu John Pombe Magufuli anavyofuata nyayo zako. Rais wetu John Pombe Magufuli anavyofuata nyayo zako. Makao makuu ya nchi rasmi ni Dodoma. Mradi mkubwa wa umeme Sigila Zigoji. Reli yetu ya kisasa ya umeme inaendelea. Ndege zetu zenyewe zinazopishana angani. Barabara za kisasa na hiyo bana interchange. Elimu bure ya msingi hadi sekondari. Hey. Vituo vya afya, zahanati na hospitali sasa ziko bomba bomba. Vituo vya afya, zahanati na hospitali sasa ziko bomba bomba. Tofauti ya kipato imepungua Tanzania, Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati.
Asante Toti. Halo.
Mwalimu Nyerere ungejionea chama ulichokiasisi.
Toti Band. Toti Bendi. Asante sana Toti Bendi. Hatuna lengo la kukata hivyo burudani, lakini tunaomba tufanye zoezi lingine. Wakati huo Nyinyi mnajiandaa kuendelea kutoa burudani. Kwa sasa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa ratiba yetu, zoezi linalofuata ni la makabidhiano ya ndege. Kwa ruksa yako, naomba nimwalike Mheshimiwa Balozi Engineer John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, na Architect Elius Asangalwisye Mwakalinga, Katibu Mkuu Ujenzi, waweze kukabidhiana rasmi ndege hii. Naomba maandalizi ya meza ile yafanyike, lakini wakati huo brass band sasa ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunaomba fanfare wakati viongozi wetu hawa wanafanya makabidhiano ya ndege hii. Brass band studio, kama brass band wako tayari, tunaweza ukaweka nyimbo kidogo. Okay, asante. Asante Mheshimiwa Rais. Ndege hizi ikijumuisha hii ndege ambayo itawasili muda mfupi ujao ni mali ya serikali. Kwa hiyo makabidhiano haya ni kati ya serikali ambayo inawasilishwa ama inawakilishwa na Mheshimiwa Balozi Engineer John Kijazi kwenda Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambapo shirika la ndege la Tanzania ATCL liko chini ya wizara hiyo, na kwa upande wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayewakilisha ni Architect Elius Asangalwisye Mwakalinga, Katibu Mkuu Sekta ya Ujenzi. Mheshimiwa Rais, kwa lugha nyingine ambayo ni nyepesi ni kwamba makabidhiano haya ni ukodishaji kutoka serikalini kuelekea ATCL. Hivyo basi, kwa makabidhiano haya itoshe kusema kwamba ATCL wanakodi. Naomba brass band ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tuendelee kupiga fanfare wakati viongozi hao wanakabidhiana ndege hii. Tayari wamemaliza kusaini mkataba ule wa makubaliano na kwa pamoja wanauonyesha mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaonyesha pia kwa Watanzania. Naomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi kwa Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Sekta ya Ujenzi. Brass Band, naomba mpige fanfare katika tukio hilo. Wakati huo Tot Band sasa mjiandae kuendelea na burudani. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ruksa yako naomba sasa tuendelee na burudani. Tot Band, karibuni sasa kwa burudani tena.
Shirika letu la ndege Tanzania ATCL linameremeta hivi sasa, lina ndege 8 na bado zinakuja.
Hongera Rais John Magufuli kwa kuimarisha ATCL. Hongera viongozi na wafanyakazi Tanzania oye. Mwalimu Nyerere, pumzika kwa amani, wa Tanzania tunalia, Afrika inalia, dunia inakukumbuka. Ewe Mwenyezi Mungu, muumba ardhi na mbingu, tenda miujiza japo kwa sekunde moja, Mwalimu ainuke aione Tanzania. Rais wetu John Pombe Magufuli anavyofuata nyayo zako. Rais wetu John Pombe Magufuli anavyofuata nyayo zako. Makao makuu ya nchi rasmi ni Dodoma, mradi mkubwa wa umeme Sigilazigoji, reli yetu ya kisasa ya umeme inaendelea, ndege zetu wenyewe zinazopishana angani, barabara za kisasa, flyover na interchange, elimu bure ya msingi hadi sekondari. Vituo vya afya, zahanati na hospitali sasa viko bomba bomba. Vituo vya afya, zahanati na hospitali sasa viko bomba bomba. Tofauti ya kipato imepungua Tanzania, Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati. Mwalimu Nyerere ungejionea. Chama ulichokiasisi bado kipo madarakani na ilani yake inatekelezwa kwa vitendo. Mwalimu Nyerere ungefarijika. Tunakukumbuka Nyerere, Mungu ibariki Tanzania, bariki na John Pombe Magufuli. Mwalimu Nyerere, hatutakusahau, familia yako
Asante, asanteni sana Tot Band, asanteni sana Tot Band. Tunashukuru sana. Mwanza oye! Mwanza oye! Asante sana. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa awali, tunao waheshimiwa wakuu wa mikoa kutoka mikoa 6 ya kanda hii ya Ziwa, na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, tuwape dakika chache chache angalau wasalimu, na kwa maana hiyo ningeomba tuanze kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka kwa salamu kwa kifupi kutoka hapa Mwanza, akiwasalimu wananchi wa Simiyu na kanda nzima ya Ziwa ambako ndiko tuliko hivi sasa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu.
Mwanza oye! Rais Magufuli oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, mimi pia binafsi kwa niaba ya viongozi lakini na wananchi wa mkoa wa Simiyu tumekuja hapa kuona jambo hili kubwa kwenye kanda yetu. Mheshimiwa Rais, kama ulivyozungumza, eneo hili la Mwanza litafungua fursa kubwa sana kwenye mikoa yetu sita, na kwa kweli sisi kama tulivyoonekana pale, Mheshimiwa Rais, tumejipanga kutekeleza. Mheshimiwa Rais, la kwangu ni moja tu. Sisi kama mkoa wa Simiyu tunaendelea kukuahidi tutatekeleza maono yako, tutatekeleza maono yako kwa vitendo. Na mwaka 2020 kwenye mkoa wa Simiyu utakapokuja, kama ulivyofanya kwenye mkoa wa Mwanza kwenye miradi yao, Simiyu tunakuandalia kura mpya na imani mpya kwa wapiga kura wa mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, commitment yetu sisi kama mkoa Ni kupunguza yale ambayo uliyaombea kura 2015 mwaka 2020, sehemu kubwa yasijirudie. Tunaandaa imani kubwa ya wapiga kura kwenye sekta ya viwanda, lakini kwenye sekta ya uwekezaji katika maeneo yote. Nacho kuhakikishia Mheshimiwa Rais, imani ya wananchi wa mkoa wa Simiyu kwa serikali ya awamu ya tano ni kubwa, hususan katika utekelezaji wa miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya maji. Tuna mradi mkubwa kabisa zaidi ya bilioni 370 ambao unatoka Ziwa Victoria kuja kwenye mkoa wetu, na tunategemea zabuni yake kutangazwa mwezi wa pili. Lakini Mheshimiwa Rais, hii ni serikali ya kisiasa, unapigiwa kura wewe na waheshimiwa bunge na madiwani wetu. Kazi yetu sisi viongozi wa mkoa wa Simiyu, mimi viongozi wa kuteuliwa na wa kuchaguliwa pamoja na chama chetu, ni kujenga imani kubwa kwa serikali, na nikuhakikishie kura mpya na imani mpya kwa wananchi wa Simiyu, na kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais unachaguliwa kwa ushindi mkubwa. Wewe, wabunge na madiwani wetu, tutajenga imani hiyo sisi kama viongozi na wasaidizi wako, na sisi pia kwa niaba ya wenzangu tunaendelea kukushukuru kwa kuendelea kutuamini Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa mkoa wa Simiyu. Nakushukuru sana, ninakukaribisha mkoa wa Simiyu. Tunakutakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Inshallah mwaka 2020 Mungu akupe nguvu mpya ya kuhakikisha kwamba unazunguka kwa Tanzania kuona kazi kubwa uliyoifanya ambayo haihitaji tochi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Makofi mengi sana kwake. Na Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe kwa heshima mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Adam Malima. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wa meza kuu, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mara, naomba nilete salamu maalum kwa wenzao wa mkoa wa Mwanza ambao kwa kipindi cha muda kama siku 8 hivi tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana kwenye malengo ya pamoja ya kanda ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba kwa pamoja tukikaa tunajipanga katika kutekeleza maazimio ya serikali, lakini kubwa zaidi ni kwamba matarajio yetu kama unavyosema wewe mwenyewe na viongozi wakuu wa serikali kwamba katika kipindi hiki, Mheshimiwa Rais, matarajio yetu ni kwamba wale wenye kuijua Tanzania ya miaka 10, 15 iliyopita wataiona Tanzania tofauti kabisa, na mfano wake ni mkoa wa Mara ambapo kwa sasa hivi tuna mabadiliko makubwa sana Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, lakini kubwa kabisa Mheshimiwa ni pale ambapo tumefanikiwa kutambua fursa zetu za mkoa wa Mara na haswa hili la utalii ambalo umelitaja Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mara ndio mmiliki wa hifadhi ya Serengeti kwa zaidi ya 70%, lakini ukiwauliza wengi watakwambia Serengeti iko Arusha, kumbe Serengeti iko Mara. Na mlango mkuu wa Mara ni mlango wa Ndabaka, na Ndabaka ni saa 1:30 kutoka Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hii terminal building inayotengenezwa hapa ambayo itaruhusu abiria kutoka moja kwa moja kutoka Ulaya kuja hapa, sisi wana Mara ni wanufaika wakuu wa utaratibu huu wa ushirikiano wa kikanda, kwamba tunatarajia kwamba Mwanza ndio itakuwa airport kuu na Musoma kuwa hub ya kuongeza watalii ambao tunatarajia kutoka milioni 1.5 wafike milioni 2, na wengi wao watapitia katika airport hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika ushirikiano wa kikanda matarajio yetu ni kwamba ule mabadiliko transformation ya Tanzania yataanza kuonekana katika ushirikiano huu wa kikanda, na matarajio yetu ni kwamba wenzetu wataona, wataiga na Tanzania itasonga mbele chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana.
Makofi mengi sana mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Adam Malima. Mheshimiwa Rais, Anayefuata sasa ni Brigadier General Marco Gaguti, mkuu wa mkoa wa Kagera. Karibu sana mkuu wa mkoa.
Mwanza safi! Kanda ya Ziwa oye! Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zangu kubwa ni salamu za upendo kutoka kwa wananchi wa mkoa wa Kagera. Nimejumuika hapa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kuungana na wewe, kuungana na Watanzania wote kwa mapokezi ya ndege yetu mpya. Mheshimiwa Rais, imesemwa kwamba ndege hizi zitakwenda kuongeza chachu ya uchumi. Na Mheshimiwa Rais, juzi nilikuwa na waziri mwenye dhamana ya wizara husika mkoani Kagera. Mojawapo cha kilio cha watu wa mkoa wa Kagera ni kwamba sasa hivi kumejaa, huwezi kwenda Bukoba kwa ndege za ATCL kwa sababu tumejaa. Kwa hiyo ujio wa ndege hii itaenda kuongeza chachu ya safari za ndege katika ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa jitihada hizo za maboresho ya shirika letu la ndege. Lakini Mheshimiwa Rais, nichukue muda huu kifupi kabisa kutoa shukurani maalum za watu wa mkoa wa Kagera. Kwanza kwa miradi mikubwa ya maendeleo. Takribani wiki moja iliyopita tulikuwa hapa kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya, lakini ukarabati wa meli ya MV Victoria. Wananchi wenyewe wa mkoa wa Kagera walifika hapa kutembelea mradi huo ili kujionea na kuthibitisha, na wanatambua kwamba miradi hiyo ni chachu kubwa ya uchumi wa eneo la kaskazini magharibi mwa Tanzania, kuchachua uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa Kagera huwa najizuia sana kusema mkuu wa mkoa wa Kagera. Naongelea sana kanda ya kaskazini magharibi, sababu ni ukanda huu ambao tunapakana takriban nchi nne, watu zaidi ya milioni 190 katika ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wazo letu kama ukanda wa kaskazini magharibi mwa Tanzania, tutoe mchango mkubwa zaidi kwenye uchumi wa taifa letu ili tuweze kufikia uchumi wa kati ifikapo 2025, lakini ikiwezekana kabla hata 2025. Na tunaamini kwa ushirikiano wetu na Watanzania wote pamoja tuna uwezo mkubwa wa kufikia malengo hayo ya kikanda lakini pia ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, ujumbe wangu wa mwisho kwako unawakilisha watu wa mkoa wa Kagera ni mmoja tu. Hapo ulipokanyaga usitoe mguu. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana, makofi mengi sana kwa mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti. Mheshimiwa Rais, sasa ni Engineer Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita. Karibu sana mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wote meza kuu, ndugu zangu wote Wanageita, Watanzania wote, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii adimu ambao nimeweza kusimama mbele yako, mbele ya Watanzania, lakini kwa namna ya pekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, mimi kwangu kama mkuu wa mkoa wa Geita, nafasi hii ni somo. Tunajifunza sisi ambao tulisoma historia, tunasimama kama taifa siku hii ya leo tukishuhudia mapinduzi na mageuzi makubwa unayoyafanya katika taifa letu hili. Mheshimiwa Rais, Watanzania waliomba wakati wanatafuta kiongozi, lakini tunashuhudia Mungu akuwapatia Watanzania kiongozi wa serikali peke yake, bali Mungu ametupatia package, full package. Ametupatia kiongozi wa serikali na kiongozi wa kiroho. Mheshimiwa Rais, nchi hii ilikuwa viongozi tulikuwa tunakula rushwa, viongozi tulikuwa tunaiba fedha ya umma, viongozi tuliua mashirika yote, sio shetani, ni viongozi tulikuwa tunaua, tunajaribia wenyewe. Roho ya Mungu imekuja juu yako, kila kilichokufa ukigusa kinafufuka. ATC ilikufa, umeifufua. Mashirika yalikuwa yamekufa, unafufua. Baharini kulikuwa kumekufa, unafufua. Mashamba yalikuwa yamekufa, unafufua. Maskini walikuwa wanaongezeka, utajiri umeongezeka Tanzania, unafufua. Geita madini yalikuwa kuna mashimo mengi, sasa hivi mabilionea wako hapa. Nimekuja na mabilionea kutoka Geita, ni wewe umefufua. Una roho ya Mungu, roho ya Eliya, roho ya Elisha. Kwa hiyo nasimama hapa mbele ya Watanzania, Tutaendelea kukuombea kila mahali inatokea. Wachungaji waliomba lakini wezi hawakutoka. Watumishi hewa walikuwepo misikitini, mashehe waliomba hawakutoka. Makanisani wapiga rushwa dili walikuwepo, maaskofu hawakutoka. Wewe umekuja, wametoka. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mheshimiwa Rais, ni haya nimesema nizungumze na Watanzania. Tunashangaa, mimi nilikuwa nasoma habari ya demokrasia. Demokrasia gani? Nimesoma Biblia, sioni mahali ambapo mtu ametumwa na Mungu anaambiwa mwisho hapa. Basi tunasema tu miaka 10 wanazungumza, lakini kibiblia ulitakiwa utawale mpaka Mungu aseme inatosha. Mheshimiwa Rais, nashukuru, ni haya tu machache, asante.
Asante sana Mheshimiwa Magufuli oye! Magufuli safi! Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Magufuli oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Uzuri ni kwamba wewe mwenyewe umemtanguliza Mungu kwa kila jambo, na inafurahisha kwamba viongozi wako wote wanamtanguliza Mungu. Hatutakuwa wachungaji wote, lakini tutamtanguliza Mungu wakati wote. Makofi kwa Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ameshatoa salamu zake na tusingependa kurudia, lakini kama utaridhia basi tunao wabunge angalau wawili watatu. Nitamalizia na mbunge mwenyeji wa eneo tulipo, lakini kwa wakati huu uniruhusu nimkaribishe Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Msukuma, haya makofi usipoyatendea haki sitakukaribisha tena kwenye mkutano wa rais. Makofi mengi sana kwa Msukuma. Karibu sana Msukuma.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, meza kuu itifaki imezingatiwa. Unasikia minong'ono huku nyuma wananiita dokta. Siku uliopewa wewe heshima pale Dodoma, niliamua na mimi kujiita Dr. Msukuma. Na ni kwa maneno machache tu. Mheshimiwa Rais, kwa nini naitumia hii nafasi? Kwa sababu pia Mheshimiwa Spika yuko hapa. Nimejaribu kusoma vitabu vingi vya watafiti, nikaona thamani ya wasomi. Watafiti wengi wanapewa uprofesa, wanapewa udaktari na wanakuwa bize na mambo yao. Nikajaribu kuangalia msomi gani ambaye amekuwa bize na mambo yake baada ya kufanya utafiti, lakini pia akawa bize na wanyonge. Nikagundua ni wewe. Kwa hiyo na mimi nikaamua kujiita Dr. Msukuma, kwa sababu pia niliposoma vitabu vile sikuona maprofesa na watafiti walipoona mtu ambaye ana elimu ya kawaida naye anaweza kupewa heshima fulani kwenye jamii, sikuona. Lakini kwa heshima unayotupa Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tunajivunia kuwepo, na ndio maana na mimi najiita Dr. Msukuma. Mheshimiwa Rais, nakosa maneno matamu ya kukwambia. Amezungumza Mzee Pinda juzi kwenye neki, tumeona. Amezungumza mkuu wangu wa mkoa, tumeona. Lakini wewe ni Msukuma. Sisi Wasukuma huwa tuna adhabu. Tukikupa kazi ukiikataa, unaijua adhabu ya Kisukuma. Tutizopumura sana bangi bakumana kibi. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme juzi ulifanya kazi nzuri sana kwenye sherehe ya uhuru, kualika na vyama mbalimbali, na sisi tulikuwepo pale. Siku nyingine watu kama hao ukiwapa nafasi, mwishoni na sisi tupe nafasi tumalizie. Hakuna demokrasia, hakuna usuluhishi kwenye starehe. Usuluhishi tuanzie kwenye kukagua miradi na waikubali. Usuluhishi tuanzie kupitisha pesa kule bungeni, wanakataa. Leo yakija mambo mazuri unawapa nafasi, wananiga tai, wanatupotezea muda, na ndio maana kule bungeni tunawaita vilaza. La mwisho, Mheshimiwa Rais, Kwa niaba ya wanajimbo langu tunakushukuru sana. Tumepata halmashauri. Sasa halmashauri ya Geita iko Nzera. Na katika mkoa mzima wa Geita sehemu ambayo hujaenda, pamoja na kwamba 100% ya ahadi zako ulizoahidi wakati ukipiga kampeni zote zimeshakamilika. Ninakuomba, wanataka tu wakuone. Tafuta kasiku kamoja, hebu chomoka kidogo, njoo wakuone, wana machache ya kuzungumza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwanza oye!
Asante sana, asante sana. Makofi mengi sana kwa Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini. Hongera sana ndugu yangu. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge Angelina Mabula na Stanislaus Mabula wana majukumu mengine ya kibunge na hivyo niwaombe radhi, lakini tunaye hapa mawe matatu. Mheshimiwa Charles Kitwanga, mimi naomba nikupe dakika 2 tu, Mheshimiwa Rais ameridhia, na wewe usalimu kidogo tu. Mheshimiwa Kitwanga, karibu sana. Kitwanga oye! Magufuli oye! Amefunikwa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepewa dakika 2 lakini nilikuwa na mambo mazito kama 18. Basi nitaishia na mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, tukupongeze na tukushukuru sana kwa jinsi unavyofanya kazi na kuitendea haki nchi hii na Watanzania. Leo hii tunapokea ndege, lakini ndege haitapandwa na hao wananchi wa kawaida. Lakini hawa wananchi wa kawaida watapata pesa za kununua Panadol, kupata maji, jinsi ambavyo ndege hii itakapokuwa ikiruka na kuleta watalii kutoka nchi za nje na kuwatoa Dar es Salaam kufika hapa kwenda Serengeti. Utalii. Utalii ndiyo sekta inayoingiza pesa za kigeni nyingi kuliko sekta yoyote kwa sasa. Kwa 2018-19 bilioni 2.9, sio shilingi, dola ziliingizwa na utalii. Na huu utalii utapanuka zaidi na kupata pesa nyingi zaidi kama tutakuwa na ndege zetu, jambo ambalo tulilisahau. Mheshimiwa Rais, tunapanua uwanja huu halafu watu wanasema eti unajenga Chato. Leo hii ndege hii ikishindwa kutua hapa, uwanja wa Chato haupo, itaenda wapi? Watu hawana akili. Hawajui kwamba uwanja kama Chato ambao mimi ninavyowaza kwa sababu ya utalii, ili usiitwe Chato uitwe uwanja wa Burigi. Na huu wa Mwanza kwa sababu ya utalii ikiwezekana uitwe Serengeti. Na tunavyozidi kupanua hapa, Mheshimiwa Rais, nilikuwa namuona waziri wa ujenzi, tusijenge viwanja vikubwa kule Serengeti. Tujenge viwanja vya ndege za kati ili mazalio ya nyumbu yaendelee kuwa upande wa Tanzania. Sasa hivi nyumbu ndio wanazaliana. Mwezi wa 8 na wa 9 wataanza kuhama kuelekea Kenya, baadaye watarudi. Hiki ndio kivutio kikubwa CNN wanakisema. Lakini tukishajenga hapa uwanja wetu tukauimarisha, tukijenga barabara nzuri kutoka Mwanza mpaka Bunda, leni mbili zinakwenda hivi, Leni mbili zinakuja hivi, watu watatoka hapa, hawatatumia saa 1.5, itakuwa ni saa 1, kwa sababu magari madereva hawatakuwa wanatazamana upande huu na upande huu, atanyosha ameangalia mbele. Kwa jinsi unavyoangalia na kuona mbali, na uhakika hilo nimelidokeza, wewe utalitekeleza. Mheshimiwa Rais, ulivyo na maono ya mbali, Mwanza hii tusiiangalie tu namna ilivyo. Barabara inayotoka mjini, na kwa vile tutakuwa na barabara mbili kutoka hapa mpaka huku kuelekea kule Bunda, tukifika pale Kisesa tuongeze barabara mbili upande huu kwenda huku mpaka Kigongo Feri pale unapoweka daraja, ili watu wanaokimbia. Unaona sasa, watu wabaya wana huwezi kuwakosa. Tayari naambiwa niondoke. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Charles Kitwanga, mbunge. Umemaliza Mheshimiwa mawe matatu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye mkutano huu kuna mtu mmoja anajiita Magufuli, nimeambiwa yupo hapa. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, mimi nitamruhusu akusalimu au asalimu wananchi, lakini kabla yake naomba nimkaribishe diwani wa kata hii ya Ilemela ambaye sisi hapa ni wageni wako, Mheshimiwa Kalenzi. Naomba tafadhali popote ulipo, una dakika yako moja angalau uje uwasalimu wananchi. Na wakati huo huo Tot Band, naomba mtuandalie ile sebene tamu kabisa ile Magufuli kiboko yao, muipige vizuri sasa. Au sio? Leo nataka nipige push up mimi. Mpige vizuri Tot Band. Naomba Mheshimiwa diwani wa kata ya Ilemela, tena una nguvu kabisa, unaweza ukapiga hata jalamba. Karibu sana. Karibu sana ukasalimu. Na baada ya hapo Baraka Magufuli uko wapi? Baraka Magufuli. Mwanza oye! ATCL oye! Mheshimiwa diwani karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote ambao mko mezani, itifaki imezingatiwa. Nichukue fursa hii na mimi kupongeza Mheshimiwa Rais na timu yako nzima ya serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa nyingi ambazo umezifanya, ikiwemo ujenzi wa uwanja huu na pamoja na ndege ambazo zimenunuliwa. Niseme kwa niaba ya halmashauri yetu ya wilaya Ilemela, ambayo mimi vile vile ni naibu meya, na kata yangu ya Ilemela, sisi ni wanufaika wakubwa wa kazi zako ambazo umezifanya, ambapo tumenufaika moja kwa moja. Wakati ujenzi huu wa uwanja unafanyika, asilimia kama 50 ya kazi za vibarua zimefanywa na wananchi wa kata Ilemela. Na kushukuru sana kwa kutengenezea ajira. Lakini vile vile halmashauri yetu ikiwa ni mpya, tulikuwa hatuna miundombinu mizuri ya barabara, lakini wakati wa kampeni zako ukatuahidi barabara kutoka Sabasaba kwenda Buswelu ambayo imepunguza urefu wa kutoka Ilemela na maeneo ya Shibura kwenda makao makuu ya wilaya. Asante sana. Lakini wenzangu wamezungumzia habari ya maendeleo ya utalii, hasa umbali wa Serengeti kutoka hapa Mwanza. Mheshimiwa, mwaka 2017 ulipokuja hapa, barabara kutoka mjini kwenda Igombe na Kaenze ilikuwa imefungwa, ukatoa maelekezo ikafunguliwa. Lakini kwa maelekezo yako, kama tunalenga utalii wa Serengeti na kufupisha umbali, ningeliomba serikali ianze kufikiria kujenga hii barabara kupita Igombe kutokea Kaenze hadi Magu, itafupisha umbali wa kutoka mjini kwenda Serengeti, ili watalii watakaotoka hapa uwanja wa Mwanza iwe ni rahisi kutoka hapa bila kuingiza msongamano wa magari, watokee Magu na kwenda Serengeti. Mheshimiwa Rais, Nikuhakikishie kwamba pamoja na mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza mbele, nimesema Dr. Msukuma pale kwamba wale walikuwa wanafunga tai wanachafua, lakini ni haki wafanye hivyo, lakini ukweli uko pale pale kwamba mwaka kesho ni kimbunga na upepo wa kisulisuli watakaokutana na upinzani. Asante sana, Mungu akubariki, akuongeze maisha marefu na afya njema pamoja na timu yako yote ya maendeleo. Nikushukuru, nipende kumtambua Profesa Kabudi, mwalimu wangu wa chuo kikuu. Nikusikia ulivyokuwa umetoa maneno makali sana wakati ndege yetu imeshikiliwa na mabepari. Nafikiri umeshikia, ndio maana Mungu awabariki sana. Asante sana.
Tumpongeze sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Kilenzi, diwani wa kata ya Ilemela. Mheshimiwa Rais, naambiwa somo wako ameshakuja. Naomba mpatieni mic, mpatieni mic Baraka. Huyu jamaa anaitwa Baraka Magufuli. Nimewahi kumuona anafanya ziara. Kwake ni Iringa na amesafiri kutoka Iringa hadi hapa kwa ajili ya tukio hili la kuhakikisha na kuunga mkono kupokea ndege yetu. Baraka oye!
Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Hassan, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai, waheshimiwa mawaziri wote mliopo meza kuu, itoshe tu kwa kusema istifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, ninafurahi sana uwepo wa Mama Janet pale. Mheshimiwa Rais, huu ni utani usioumiza. Lakini pia nimefurahi sana kumwona waziri wa wapi hapa? Wa Canada. Nafikiri kama bado huko hapa hapa Tanzania nitakufikiria fikiria vizuri. Ndugu zangu, Tanzania tunaweza kwa fedha zetu wenyewe. Na ndio maana tumeamua kuyatekeleza mambo mengi yanayoendelea hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano imejipanga kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo ya kweli. Na ndio maana miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa, ikiwepo kwenye elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji pamoja na umeme. Na ningeshangaa sana Karemani kama usingekuja hapa leo. Ndugu zangu, Tanzania ni nchi tajiri sana na tunaweza sana. Tumechezewa mno ndugu zangu, tumerariwa vya kutosha. Nchi hii ilikuwa ikipigwa dili mpaka wengine wanaenda kutoa ushuhuda hata makanisani. Mheshimiwa Rais, najua mimi huwa ninakuigiza tu na mimi mwenyewe ni rais wa majukwani. Tunafurahia sana jitihada ambazo umekuwa ukizifanya na tunakupongeza kweli kweli. Mwanza we, asante sana kwa kuleta fungu la 10 bwana. Nitamshangaa mtani wangu kama atajikausha tu hapo asitume hata wasaidizi wake. Ni lazima tuunge mkono uchumi wa nchi kupanda bwana. Haya, asante Mheshimiwa Rais. Alafu nimemwona hapa mbunge mwembamba kuzidi hata wasomi. Naona naye anakuja kunitunza. Jamani, nikimpa wizara huyu si atanenepa kidogo. Ndugu zangu, niendelee tu kuwasisitiza Watanzania kwamba tufanye kazi, lakini pia tulipe kodi. Maendeleo kweli ili yaje ni lazima tulipe kodi. Asanteni sana ndugu zangu, tuchape kazi wa Tanzania. Na nakumbuka wakati ninaenda Chato, nilipofika pale Igunga, kuna mwananchi fulani alisema niachie hela mtaani. Jamani, kwani hela ni kama mifugo kwamba unaweza ukaiachilia tu zikaenda mitaani? Hakuna mtu atakayepata hela ya mchezo hapa. Ni lazima tufanye kazi. Mheshimiwa Rais, Nilikuwa natamani nije nikushike mkono kijana wako. Sasa sijui hawa jamaa wa ngumi mkononi wataniruhusu. Maana unaweza ukajitia kiherehere ukajikuta upo kwenye ziwa Victoria. Nasema uongo ndugu zangu? Haya basi ngoja nimsalimu hapa rais wangu.
Baraka Magufuli oye! Haya bwana, hautatoka Manundu. Asante sana. Mheshimiwa Rais Baraka Magufuli kwake ni Iringa, na huyu jamaa mbwa akimuona tu wanabadilisha njia. Hiyo ndio sifa ya Baraka. Mbwa akimuona tu wanabadilisha njia. Asante sana. Mheshimiwa Rais, watu wa Control Tower wanasema ndege yetu tayari imeshaingia kwenye anga la Tanzania. Tunashukuru kwa dua na tupige makofi mengi sana kwa ATCL, tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wakati tukiangalia angalia angani, basi Tot Band wanataka wapige wavurumishe ile sebene yao maalumu ile ambayo husababisha watu kupiga push-up. Tot Band, twende kazi.
Oh, nani kiboko? Nani kiboko yao? Nani kiboko?
Mkurugenzi anasema
Kiboko yao. Nani kiboko yao? John Pombe kiboko yao. Anafanya mengi. Sisi sote tunayaona. Anafanya mengi baba. Sisi sote tunayaona. Ilani ya chama inatekelezwa. Ilani ya chama inatekelezwa. Nani kiboko? John Pombe kiboko yao. Nani kiboko? John Pombe kiboko yao. John Pombe anafanya mengi. Sisi sote tunayaona. Baba unafanya mengi baba. Sisi sote tunayaona. Ilani ya chama inatekelezwa. Ilani ya chama inatekelezwa. Huko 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 huko. Wapo waliokubeza
jitihada zako.
Wapo waliokubeza mheshimiwa,
jitihada zako.
Leo wameingia uvunguni,
wanaona aibu.
Leo wamejichimbia chumbani,
wanaona aibu.
Rais wetu Rais wetu John Magufuli John Magufuli Mama Janeti Mama Janeti Samia Suluhu Samia Suluhu
yule pale, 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 yule pale.
Toti. Asante, asante Toti. Toti, wakati mnaendelea, naomba niwajulishe nilivyowaambia ndege imeshaingia kwenye anga la Tanzania, tayari ipo Musoma, na wakati wowote tutupe macho, tuwe tunaangaza angaza macho upande huu wa ziwani huku, kitu kitashuka sio muda mrefu. Endeleeni, endeleeni kina dada. Msifanye hivyo jamani.
Wapo waliokubeza
jitihada zako.
Wapo waliokubeza mheshimiwa,
jitihada zako.
Leo wamejichimbia chumbani,
wanaona aibu.
Leo wamejichimbia chumbani,
wanaona aibu.
Rais wetu Rais wetu John Magufuli John Magufuli Mama Samia Mama Samia Wale wenzetu Chari wale wenzetu
yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. oya oya, oya oya, oya oya, Chari oya oya.
Kazi zinazofanywa na Rais John Pombe
zinaonekana
kwa vitendo na kwa macho, Kazi zinazofanywa na Rais John we
zinaonekana. zinaonekana.
Songa mbele,
songa mbele,
John Pombe Magufuli,
songa mbele,
endelea kutumbua majipu,
songa mbele, wewe kiboko yao, songa mbele,
awamu ya tano isonge mbele,
songa mbele,
Mama Samia Kassim Majaliwa,
songa mbele, wewe kiboko yao, songa mbele.
Twende, twende. Magufuli,
tunakuelewa.
John Pombe baba,
Barabarani twende.
Twende. Unatekeleza.
Kwenye migodi twende.
Twende. Unatekeleza.
Magufuli.
Tunakuelewa.
John Pombe baba.
Waheshimiwa viongozi, ruksa kwenda kuwaunga mkono akina dada wa TOT Band. Tunaruhusiwa kwenda kuwaunga mkono tafadhali. Tuendelee TOT.
Twende. Shimua hadi Kiloko.
Asante sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, Mheshimiwa Balozi Pamela.
Mama Samia Suluhu. Isonge mbele.
Asante sana Mama Janet Magufuli.
Majibu.
Asante sana waheshimiwa mawaziri.
Magufuli baba wewe.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Asante sana viongozi mbalimbali.
Awamu ya tano isonge mbele.
Asante sana waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa kwenda kuwaunga mkono kina dada wa TOT Band.
Songa mbele, wewe kiboko yao, songa mbele.
Awamu ya tano isonge mbele.
Songa mbele,
Endelea kutumbua majipu.
songa mbele, wewe kiboko yao, songa mbele.
Twende, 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 twende.
Oh, Mheshimiwa Lugola.
Magufuli oye!
Mkuu jamani.
Oh, Mama Samia. Magufuli.
Tunakuelewa.
John Pombe baba.
Tunakuelewa.
Mugure twende.
Twende. Tunatekeleza.
Acha twende.
Twende. Unatekeleza.
Barabarani twende.
Twende. Unatekeleza.
Angani twende.
Twende. Unatekeleza.
Yes.
Magufuli.
Tunakuelewa.
Awamu ya tano isonge mbele.
Songa mbele.
Endelea kutumbua majipu.
Songa mbele.
Mama Samia Suluhu Kassim.
Songa mbele. Wewe kiboko yao, songa mbele.
Awamu ya tano isonge mbele.
Songa mbele.
Endelea kutumbua majipu baba.
Songa mbele.
Mama Samia Suluhu Kassim.
Songa mbele. Wewe kiboko yao, songa mbele.
Twende.
Hello.
Ndege yetu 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 Ndege yetu
Inakuja. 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 Inakuja.
Tanzania oye! Magufuli oye! Ndege oye! Mwali sasa ameonekana kwenye anga hili la jiji la Mwanza. Naomba makofi mengi kwa TOT Band. Makofi mengi kwa TOT Band na wacheza show wale akina dada, kwa kweli wameyatenda leo. Wakati wowote sasa mwali wetu atakuwa anajiandaa kutua, tayari amekwisha anza kuonekana. Lakini wakati huo TOT Band naomba msipumzike, kwa sababu tunataka muendelee kuleta lile sebene la nguvu kabisa, la nguvu kabisa, kiasi kwamba wananchi wa Mwanza wanataka wacheze wakati ndege hii ikiwa katika eneo hili. Twende TOT, twende, twende kazini TOT, twende kazini, lakini kwa sebene lile la wananchi wa Mwanza. Ndege yetu, mwali wetu tayari yuko karibu kabisa.
Zarina.
Na sisi tuko tayari kabisa kuweza kumpokea. Kikosi kile cha jeshi La zimamoto na uokoaji ambao watafanya shughuli ya water salute kwa ndege hii tayari wamekwisha kuwa kamili. Toti, tuendelee Toti na burudani.
Yes sir. Mkubwa Jamali.
Sebene la haraka haraka tafadhali.
Sasa yamekuwa, sasa yamekuwa, wenye masikio na asikie, wenye macho ambiwi tazama, wenye masikio na asikie, wenye macho ambiwi tazama. Hongera awamu ya tano kwa kazi nzuri mnayofanya. Hongera John Magufuli, unayoyafanya tunayaona. Sasa yamekuwa, sasa yamekuwa, wenye masikio na asikie, wenye macho ambiwi tazama, wenye masikio na asikie, wenye macho ambiwi tazama. Hongera awamu ya tano kwa kazi nzuri mnayofanya. Hongera John Magufuli, unayoyafanya tunayaona.